Vipi, mambo vipi? Tunasema Rebecca. Eh bwana, ni katika tu mwendelezo wa zile stori zako ambazo unazipata kupitia Laxy TV, na stori ziko nyingi, lakini leo bwana niko na bingwa wa kihistoria bwana. Ah jamaa bwana, rafiki yangu useme tu ana upepo, tena wana upepo wa Galaxy, kwa sababu bwana wamechukua ndoo ya kwanza, wakachukua ndoo ya pili, wamechukua ndoo ya tatu. Sasa hivi naona sasa wanataka kuchukua roho zetu, lakini mimi sikuhangaishe sana. Tuko na mtu mmoja hapa, tuko na mwamba kabisa. Eh bwana, huyu mwamba anaitwa Akili. Hivi akili hii, akili imekaaje?
Akili.
Yaani kwamba akili ndio imefanya watu wamechukua mandinga yote, madude yote mmekumbatia nyinyi. Mnaita nini trouble?
Treble, treble.
Trouble.
My man, treble, yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ina maana kuchukua kombe tu mpaka na Kiingereza mama. Mna sifa.
Swaga. Unajua lazima utoke kwenye swaga za kukosa uende kwenye swaga za kupata. Hizi sio swaga za kukosa, hizi ni swaga za kupata.
Ah. Kwa hiyo kina nani wanaswaga za kukosa labda?
Makolo.
Da. Makolo ndo kina nani kwa sababu unajua sisi wengine wageni kwenye game.
Mimi hata sijui.
Au sio?
Ya, mimi nilimsikia Diamond tu jana anasema Makolo wana sifa za kukosa, mimi siwajui. Labda paka tumuulize Diamond Makolo ni nani ili tujue.
Ah, kwa hiyo kumbe Mondi ndo akasema kwamba Simba makolo.
Platinum, Diamond Platinum. Kwa hiyo yule bwana jana ndo kasema Makolo wanaloza kukosa, Makolo anaumia, Makolo anateseka. Mimi mwenyewe sikuwa na muda wa kwenda kuuliza kwamba Kolo ni nani, Makolo ni watu aina gani, ila nikiuliza wakati mwingine nitakujibu. Hata wewe mwenyewe fanya hiyo kazi kujaribu kujua Makolo ni watu aina gani. Yaani ila mimi nahisi Kolo anaweza
Eh bwana. Kolo? Kakulai. Sasa eh bwana, Simba kuna mechi ambayo ilicheza na Azam pale kama sikosei, Azam Complex kama sikosei, Simba akaja akapoteza ile mechi. No, kabla ya mechi ya Azam Simba akapoteza ile mechi, watu wakasema kwamba sasa hapa matumaini ya ubingwa ndio yamekwisha. Nafikiri ile ndio mechi ambayo iliwapa Yanga dalili zote za kuweza kuchukua kombe la NBC. Wewe unafikiri baada ya kuona kwamba Simba mshaacha gepu kubwa na hawawezi kufikia hilo gepu, yani nataka nijue kwanza katika ile mudi yako ulikuwa katika hali gani baada ya kuona kwamba hapa sasa Yanga mwananchi ndo anaenda kuwa bingwa?
Mimi nilikuwa naogopa kwa sababu mpira una matokeo yake katili sana. Hauwezi kujihakikishia moja kwa moja kwamba yaani wewe umefaulu wakati bado haujatangazwa. Kwa hiyo games zilizokuwa zimebaki zilikuwa zimekaa kimitego sana kwa sababu Yanga alikuwa na game ngumu. Hapa nazungumzia game nne za mwisho. Game nne za mwisho ubingwa bado alikuwa hajajulikana. Simba alikuwa na michezo minne, Yanga alikuwa na michezo minne. Ukiangalia katika ile michezo Yanga alikuwa amebaki na game nne, yaani namaanisha Singida Big Star away, Mbeya City away, Dodoma Jiji home, Prison away. Kwenye ligi yetu ukizitaja hizo timu, japokuwa huwa hazishiki nafasi nzuri, lakini ni ngumu sana kwenye ligi yetu hizo timu. Ni timu ambazo sio za kwenda kushinda, sio za kwenda kuifunga moja kwa moja, huwa zina surprise sana timu kubwa.
Mimi nataka nijue kitu kimoja. Wananchi mmekuwa mkishinda mechi au mmekuwa mkizifunga timu ambazo Simba mara nyingi anakuwa na struggle kupata matokeo. Lakini kwa nini mechi ambazo si mwananchi atamfunga Namungo, atamfunga maybe Mbeya City, yani inakuwa zinakuwa zina changamoto kwa marefa? Wewe unafikiri shida inakuwa wapi?
Unajua issue ya changamoto za marefa,
Yaani mwananchi akishinda refa akafungiwa.
angoja kwanza, sio kweli, kwa sababu unajua changamoto za marefa zipo pande zote mbili, kwa sababu sisi hapa kwetu hata wazungu hichi kitu kiliwashinda. Changamoto za marefa Ulaya wakaleta.
Lakini marefa wengi wamefungiwa kwenye mechi zenu.
Ngoja nimalize kwanza. Mimi nataka nikuelezee upana wa mpira.
Na mimi ndo nataka.
Ya, sasa utulie unisikilize nikuelezee upana wa mpira.
Sawa.
Yaani unajua changamoto za marefa duniani sio Tanzania. Ilikuwa ni changamoto mpaka wenzetu wenye maendeleo makubwa wameamua kuleta usaidizi wa refari ambao kuna VAR pale. Kwa hiyo issue ya kuleta VAR ni kwa sababu ya changamoto za marefa. Yule mtu ambaye atakuwa upande ambao timu itashinda au upande ambao urahisi haujaonewa, wao wataona refa amechezesha vizuri. Kwa upande ambao unashindwa, mara nyingi huwa wanatafuta makosa mengi ya marefali. Kwa hiyo refari hawezi kutoka kwenye mechi akasifiwa moja kwa moja na pande zote mbili. Ni changamoto kubwa. Makosa kweli ya marefali yapo. Kuna wakati Azam analalamika kwamba anaonewa na marefa, Lakini kuna wakati Yanga tunalalamika, tunaonewa na marefa, lakini pia kuna wakati Simba analalamika naye anaonewa na marefa, Singida Big Star vile vile. Kwa hiyo kila timu huwa inakuwa inalaumu kulingana na matokeo yake aliyopata kwenye mchezo husika. Na mimi naweza nikataka Simba asishinde, alafu Simba akashinda. Kwa hiyo pale kitu ambacho kitanisukuma moja kwa moja ni lazima kwa sababu Simba sio ameshashinda na mimi sikutaka washinde, kwa hiyo nitaumia. Nikishaumia na kwenda kutafuta makosa kwenye mchezo mzima. Nikitafuta siwezi kukosa kosa la mwamuzi. Lazima naweza nikalipata. Kwa hiyo na mimi nikilipata ndo nakomaa kwenye ile kosa. Lakini kuna muda alipatia katika timu hii ambayo mimi nasema leo hii imebebwa. Kwa hiyo unaweza kukuta swala la marefa ni changamoto, na sisi mpaka pale ambapo tutakapokuwa kiteknolojia tukaita VAR ambayo itakuja Tanzania. Lakini hata kwenye zile VAR bado zinalawama pia, kwa sababu wanazoziendesha zile VAR ni binadamu tena. Kwa hiyo
Mshajipanga kuzilaumu VAR kabla hazijaja?
sisi hatuwezi kukaa kuzilaumu VAR. Zitalaumiwa ambapo zitakwenda sawa, zitasifiwa zitakapokwenda sawa. Ndio maisha ya mpira.
Okay. Hivi yule mchezaji wenu aliotoka Newcastle anaitwa nani?
Newcastle.
Mlitambulisha bonge la chezaji usiku usiku hapa. Chuma imecheza Newcastle, tambo zikawa nyingi.
Gael Bigirimana.
Bigirimana. Okay, Yanga imechukua ubingwa na imepata matokeo mazuri na baadhi ya mchezaji bora MVP ametoka katika timu ya Yanga. Hiyo inamaanisha kwamba Yanga ilifanya usajili ulio bora kusababisha maendeleo ambayo ameyapata sasa. Lakini ukiachana na usajili bora, pia Yanga ilimchukua Kambole, ilimchukua Aziz Ki, ilimchukua na huyo Bigirimana, ikamchukua na Dumbia. Hivi ukija kuwapiga mahesabu hao wachezaji wote ambao wamesajiliwa katika huo msimu, utagundua kwamba mtu ambaye ameingia kwenye form na kupiki ni Aziz Ki peke yake. Unaizungumziaje? Yaani unaionaje safu ya usajili au unaionaje scout ya Yanga?
Unajua, na hapa pia naelezea kwa upana kwa sababu umeongea masuala mazito, umegusa maeneo mengi. Usajili sio Tanzania tu, duniani. Usajili umekuwa ni yani kama kamari vile, unajua. Unaweza ukamsajili mchezaji mmoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine akawaka moja kwa moja.
Mlituambia akacheza Newcastle.
Lakini unaweza ukamsajili mchezaji pia mwingine ambaye unamtoa timu moja kuja timu nyingine asiwake. Kwa mfano Yanga usajili wao ukiangalia, Gael Bigirimana ni mchezaji mzuri sana, ana maarifa, ana uwezo mkubwa, amecheza, ana experience kubwa ya mpira wa kidunia kwa sababu amecheza mpaka ligi kuu ya Uingereza. Kwa sasa nikimzungumza Gael Bigirimana namzungumza kama namweka sawa na mtu kama Saidi Ntibazonkiza ambaye naye alicheza Ulaya.
Wana Simba hapo unatafuta ugomvi na mashabiki wa Simba sasa.
Hapana, naelezea soka lilivyo.
Ntibazonkiza na tuzo.
Ni sawa na Gael Bigirimana ambaye alicheza Ulaya. Kwa hiyo Yanga tuliwahi kumchukua Saidi Ntibazonkiza ambaye alicheza Ulaya na umri wake ulikuwa ni mkubwa, tukamleta Tanzania akafanya vizuri sana mpaka mkataba wake ulipokwisha hakuongeza mkataba tena. Kwa hiyo Yanga walisubutu tena kuchukua mchezaji wa aina ile kwa sababu ya uzoefu wake. Akaja hapa Gael, kiwango chake sio kibovu, lakini nafikiri Yanga walichotarajia kutoka kwa Gael hakufikia malengo ambayo walikuwa wamekubaliana au hakufikia mahitaji ya timu ambavyo kama walivyokadiria kwamba mtu huyu tukimleta anaweza akatupa kitu cha tofauti na viungo ambao wapo. Kwa hiyo ilionekana Khalid Aucho na Yannick Bangala bado walikuwa ni bora zaidi, lakini unaona aliingia Salum Abubakar Sure Boy akawa ni bora zaidi tena kuliko Gael Bigirimana. Kwa hiyo kwa maana hiyo ina maana Gael alifeli. Na sio kila usajili unaweza kufaulu. Kwa hiyo mimi katika usajili unaweza kusajili wachezaji 10 alafu wakawaka 5 au 6 au 7, hawawezi kuwa fiti wote utakaowasajili. Kwa hiyo ni lazima kuna wachezaji ambao wanaweza kafeli aidha kutokana na mfumo, wanaweza kafeli kutokana na mazingira, wanaweza kafeli kulingana labda na ugumu wa sehemu ambayo ipo, labda ugumu wa ligi, anaweza akachemka mtu kwa sababu ligi yaani wachezaji wanakwenda kwa upepo. Unaweza leo hii ukamtoa Mayele hapo ukampeleka South Africa akaonekana ni mchezaji wa kawaida, lakini unaweza ukamtoa hapa Mayele ukampeleka Egypt bado akaenda kuwasha moto vile vile. Kwa hiyo usajili uko kwenye engo hizo hapo. Hata sio Yanga tu, hata Simba naweza nikaizungumzia. Wamewahi kufanya usajili ambao matarajio yalikuwa ni makubwa, lakini kilichoonekana ndani tofauti. Kwa mfano walimsajili mtu kama Otala, Mohamed Otala kutoka Al Hilal ya Sudani. Ni matarajio kwamba yeye angekuja kusiba labda kuja kumsaidia Onyango, lakini Onyango akaonekana yuko bora zaidi kuliko Otala. Kuna mtu anaitwa Sawadogo. Sawadogo siku anaingia Tanzania umeme ulikata, alikanyaga ardhi umeme ukazima, tukaambiwa ni mkata umeme. Sina wasiwasi na kiwango chake, lakini mpaka sasa hivi ni kwamba amefeli. Peter Banda ni kijana mdogo kabisa ya ambao damu yake inachemka, amekuja kwenye ligi ya Tanzania amefeli mpaka sasa hivi, moja kwa moja amefeli. Kwa hiyo unaweza ukaona usajili ndo tabia yake. Hauwezi ukasajili wachezaji 10 alafu wote wakakupa kile kitu unachotaka, wanaweza kawaka watatu au wanne. Ndio maana kila msimu kuna dirisha la usajili. Hata FIFA nafikiri waliona hizi kanuni za kuweka dirisha kila mwaka kwa ajili ya vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo sina wasiwasi na hilo swala la usajili.
Sina wasiwasi na hilo swala la usajili. E bwana, Laxy TV tunapewa nguvu kubwa na Mandasi Store, lakini pia Hakikazi. Tubaki hapo hapo kwenye usajili. Kwa hiyo waliomleta Bigirimana, waliomleta Kambole, waliomleta Dumbia ndo ambao mtawatumia kwenda kufanya usajili msimu 23 24.
Hao hao ndo walimleta Mayele, hao hao ndo walimleta Yannick Bangala Litombo, hao hao ndo walimleta Stephane Aziz Ki, hao hao ndo walimleta Kennedy Musonda. Kwa hiyo ni wale wale watakwenda kufanya tena usajili kwa sababu hawajakosea, wako sahihi katika usajili, lakini watarudi tena sokoni. Simaanishi kama watakaowasajili watakuja kuwaka tena vile vile. Wanaweza wakawaka au wanaweza wakafeli, au kuna wengine watawaka moja kwa moja, kuna wengine watafeli, kwa sababu huo ni mpira. Mpira hautabiriki hivi hivi tu. Mpira unaweza ukatabiri makubwa ukapata madogo kwenye mpira. Mpira una matokeo ya kikatili. Matokeo ya mpira ndo matokeo ya usajili. Yaani ni vitu viwili ambavyo vinaenda sawa kabisa. Matokeo ya mpira na matokeo ya usajili ni vitu sawa kabisa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuja kwa kushangaza. Unaweza ukapata kitu ambacho hujatarajia, ni kawaida kwenye mpira. Kwa hiyo mimi nasema usajili kama Yanga msimu huu, usajili wake utakuwa ni wa nguvu sana, kwa sababu Yanga hawasajili timu. Yanga wanaongeza wachezaji, wanaboresha kikosi. Unajua kusajili na kuboresha ni vitu viwili tofauti. Kusajili, kwa mfano kama Simba, Simba haboreshi timu. Simba anakwenda kusajili timu. Azam anakwenda kuboresha timu. Yanga tunakwenda kuboresha timu, kwa sababu wachezaji wetu asilimia kubwa tutawabakiza kwenye timu, watakuwepo. Asilimia chache ndio watakaosajiliwa. Tofauti na Simba, mpaka sasa hivi Simba inatakiwa usajili wachezaji wa kigeni 9. Yaani lazima wasajili wachezaji wapya 9 kulingana na hali za wachezaji waliokuwepo. Wengine umri umekwenda.
Hebu niambie, ngoja ngoja nikukatishe hapo kwenye umri umekwenda. Pale Simba unaona nani na nani ambaye tayari anatakiwa aondoke?
Kwanza pale Clatous Chota Chama inabidi aondoke akatafute maisha sehemu nyingine, kwa sababu ameshafanya kila kitu. Yupo kama mchezaji ambaye hana cha kupoteza. Chama wa kwanza inabidi akatafute maisha sehemu nyingine, lazima aje mtu mpya, Simba apate changamoto mpya. Mtu wa pili Pep Osman Sako inabidi aondoke akatafute maisha sehemu nyingine, kwa sababu amecheza misimu miwili ameshindwa kuipa kile kitu Simba walichotarajia kutoka kwake. Mchezaji mwingine wa tatu ambaye inatakiwa aiache timu ni Peter Banda. Hajaonyesha thamani ya kiwango, yani thamani na gharama alizosajiliwa kutoka Malawi kuletwa Tanzania, hajaonyesha kitu cha tofauti, kwa sababu ukiangalia namba za Peter Banda na Mzize namba zake ziko juu. Huyo ni kijana wa Kitanzania wa hapa hapa nyumbani. Ilibidi mchezaji wa kigeni uje uwe tofauti na wachezaji wa hapa nyumbani. Huyo ni mchezaji wa tatu. Mchezaji wa nne Joash Onyango, nafikiri umri wake umekwenda, hawezi kwenda na mikiki mikiki ya ligi kuu Tanzania.
Lakini Simba wenyewe wanamuita Kinda yule.
Bado mimi naendelea na listi yangu kwamba Joash Onyango inabidi aondoke Simba akatafute maisha sehemu nyingine kulingana na umri wake. Lakini kuna mchezaji mwingine wa tano ambaye inatakiwa aachwe. Nafikiri hawa wanahesabu kwa mfululizo. Kuna Okra ambaye tayari huyo wa tano, wa sita ni Nelson Okwa ambaye naye nadhani tayari huyo wa sita. Wa saba atakuwa ni Victor Akpan, nafikiri naye tayari hawezi kwenda kwa mkopo EF afu akarudi pale. Mchezaji wa nane ambaye inatakiwa aachwe ni Sawadogo. Sawadogo ni kwamba aliwahi kuwa mcheza mpira, lakini kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye hana hali nzuri kiukweli, kwa sababu ana uwezo wa kucheza dakika 11 mpaka 15 tayari pumzi imekata. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida sana.
Huyo ni alikuwa wa nane. Wa nane, si ndio? Mchezaji wa tisa ambaye nitakiwa achie timu, Saidi Ntibazonkiza. Kwa sababu Saido ni mchezaji ambaye ataweza kukupa kitu kwenye ligi za ndani, lakini kimataifa umri wake umekwenda, kwa sababu ukiangalia hata michuano iliyopita Saidi hana assist hata moja kwenye michuano ya kimataifa, hana goli hata moja kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo yule ni mchezaji ambaye anaweza kucheza tu ligi ya ndani. Nakupa ushahidi fulani kwamba yule alikuwa anategemewa katika timu ya taifa ya Burundi, lakini sasa hivi timu ya taifa ya Burundi amemwacha Saidi Ntibazonkiza, si sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Burundi. Ni wazi katika mashindano ya kimataifa umri wake umekwenda. Huyo ni mchezaji wa tisa. Lakini mchezaji wa 10 wa kimataifa ambaye anatakiwa ya tisa, mchezaji ni tisa, kabaki nani na nani wa kimataifa pale
Uliniambia 9. Tufanye umeongeza mmoja tu. Mimi nakusikiliza.
ya, wa tisa ambaye nitakiwa aachwe. Kwangu mimi ningekuwa tena wa 10.
Wa 10 sasa, wa 10.
Nilisema utasajili 9 10 10 10.
9.
Mchezaji wa 10 ushanivuruga sasa, kwa sababu listi yangu ilikuwa inaenda vizuri, ukanisemesha katikati ya listi. Wa 10
Okay, basi tuachane na hiyo ya 10. Turudi hapa nyuma. Kwani Fiston Kalala Mayele ulisema kwanza kwamba Saido Ntibazonkiza inatakiwa aachwe na Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye hana faida na Simba kwenye michuano ya kimataifa na timu yake ya taifa. Kwani Mayele ana magoli mangapi kwenye timu ya taifa ya Kongo?
Sikumaanisha kwenye timu za taifa, nilimaanisha kwenye ngazi za vilabu, kwa sababu nilizungumzia sana kwenye ngazi za vilabu
Ulinitajia timu yake ya taifa hapo ya Burundi.
ya Burundi. Nilisema ni mfano, nilisema mfano Saido ni mchezaji ambaye alikuwa anategemewa katika taifa la Burundi kwenye timu ya taifa, lakini sasa hivi wamemuacha kutokana na umri wake. Unaweza ukaona wamemuacha katika mazingira gani? Amefanya vizuri katika ligi ya Tanzania, amekuwa ni kiungo bora Tanzania, amechukua tuzo 5 kama sikosei, yani tuzo nyingi, amefanikiwa sana kwenye ligi ya Tanzania, lakini wameacha mafanikio yake, wameangalia maslahi mapana ya taifa kwamba huyu tayari mwenzetu umri umesogea. Nilikuwa natoa ushauri huo. Kama
Nimeshuhudia dabi kadhaa za Yanga na Azam FC na mara nyingi imekuwa ikiitwa kwamba Mzizima dabi, lakini ni dabi fulani hivi ambayo naiona kwamba kila mkikutana nao mnawapasua, yani mnaenda ni kwa namna yoyote mnapasua. Wewe unahisi kweli Yanga na Azam ilistahili, yani mechi ya Yanga na Azam ilistahili kuitwa dabi ya Mzizima dabi
lengo lako nishalijua, ni kwamba sasa hapa itabidi tucheze katika mechi hizi timu tatu nafikiri, Simba na Yanga, Simba na Azam, Azam na Yanga, si ndio? Hizo mechi mbili. Ukiangalia hakuna mechi ngumu Tanzania kama Yanga na Azam. Hakuna mechi ngumu kama Yanga na Azam kwa sababu Yanga nafikiri tumemzidi kumfunga Azam mara tatu tu kama sikosei.
kuliko Simba na Yanga?
Ya, kama sikosei ni mara tatu, haizidi haifiki nne. Ni mara tatu. Mara nyingi tumekuwa tuko sawa katika game za kushinda, game za kusuluhu, tumekuwa tuko sawa mara nyingi sana. Kwa sasa hivi kwa misimu hii ambayo Yanga alikuwa ni bora sana, ndio tumeweza kumfunga Azam 3-2. Tulimfunga Azam 2-0.
Na Faisal yuko kule
Ya, tulimfunga 2-0 na hii tumemfunga 1-0. Hizi ndio game ambazo tumemfunga mara tatu mfululizo. Lakini game za Yanga na Azam zimekuwa ni ngumu sana, na tumeanza hii miaka ndo nimekwambia, kwa sababu nakumbuka Dube anatufunga sisi ile mechi ya kwanza ya Nabi nafikiri kufungwa. Ilikuwaga ni Dube alitufunga, Azam alitufunga pale uwanja wa Mkapa goli 1-0. Tumeenda
kamgonga ninja mgongoni.
ya kamgonganisha mgongoni, Dube katupia. Nadhani mpaka pale tulikuwa sawa, mechi za kucheza na za kushinda tulikuwa sawa. Kwa hiyo unaweza kuona ni upinzani wa aina gani. Lakini ukirudi kwenye mechi ya Simba na Azam, Simba ana matokeo mazuri sana kwa Azam kuliko Azam kupata matokeo kwa Simba.
Sio kwamba Simba ni bora zaidi kuliko Azam,
Simba amekuwa ana mechi rahisi sana mbele ya Azam kwa sababu ni miaka takriban 10 Azam alikuwa hajawahi kushinda game.
kuliko Yanga.
Misimu kama 6 au 7 Azam alikuwa hajawahi kuwin game kwa Simba. Sasa unaweza ukaona ni mechi ya namna gani. Mimi nadhani dabi ni Azam na Yanga, lakini Simba na Azam ni mechi ya kawaida kabisa.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga ni mechi ya watani.
Okay, bwana huyo ni Makame Akilimali. Kuna muda alikuwa anajichachem Junior. Mimi nataka tutumalizie na hapa. Una kitu gani cha kumwambia tajiri yako? Una kitu gani cha kumwambia rais wako? Au una kitu gani cha kuambia wana Yanga? Msimu umemaliza, mmechukua vikombe, ongereni, ongereni sana. Una nini cha kuambia mashabiki wa Yanga na wapenzi wote wa mpira?
Kwanza nikianza na uongozi wa Yanga ni kwamba sisi hatuudai uongozi wa Yanga kama mashabiki na wanachama. Sisi hatuna cha kuwashauri viongozi wa Yanga. Hatuna cha kuwashauri kwa sababu kila kitu ambacho tulistahili kukipata tumekipata. Hata vitu ambavyo tukuvitarajia kuvipata tumevipata msimu huu. Kwa hiyo hatuna neno la kuongeza. Kama mashabiki sisi tungetamani timu ile ile irudi tena, lakini kuna kamati pale za usajili, kuna biashara ya mpira, kuna mchezaji anaweza kauzwa, kwa akiuzwa pengo litazibwa. Sisi tunakaa pembeni kama mashabiki na wanachama, tunaheshimu.
E bana, huyo alikuwa ni Chem JR, ameongea vitu vingi na vitu vingi, lakini kitu ambacho mimi amenichanganya na kunistaajabisha, anasemaje pale katika kikosi cha Simba katika msimu wake huu 23-24 kufanya maboresho, waachane na mtu kama Chama. Yeye amemaliza hivyo na mimi ndo namaliza hivyo. Cha kufanya tu endelea kufuatilia Laxy TV, ingia YouTube andika Laxy utaiona, then au kama vipi ingia Instagram na TikTok utaipata hivyo hivyo Laxy, subscribe, share, comment. Majirani.
Majirani!